Na chengine niwachukue fursa hii niwapongeze jeshi la magereza kwa hatua yao nzuri ya kukamilisha na kufuata ile agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kuifanya kwanza Tanzania kuwa ni Tanzania ya viwanda. Maana sasa hii hatua ambao wamefikia wao wanatekeleza kwa vitendo ile hatua ya Mheshimiwa Rais ya kutaka kuifanya Tanzania kuwa Tanzania ya viwanda. Maana hichi kitakuwa ni moja miongoni mwa kiwanda kikubwa ambacho kitaweza kuzalisha thamani nyingi ambazo serikali na kupitia jeshi la magereza wanaweza kupata fedha za kutengeneza na kujenga jeshi hili kwa ujumla. Lakini kikubwa zaidi niwapongeze kwa hatua ile kama walivyoagizwa na Mheshimiwa Rais kwamba jeshi la magereza lisiwe jeshi la magereza tu kama magereza yalivyo, lakini liwe jeshi la kuzalisha, la kujitosheleza kwa chakula, kujitosheleza kwa miradi mbalimbali. Kwa hiyo nichukue fursa hii niwapongeze sana na zaidi baada ya kuyaona haya, baada ya kufanya hii ziara.
Sasa hivi tunajitegemea. Kwa maana ipi? Asilimia kubwa sasa hivi tunajilisha wenyewe. Sio tu ujenzi, hata kulisha wafungwa. Kabla ya mwezi wa tatu, serikali ilikuwa kila mwezi inapata deni la bilioni karibu 1 Kwa kulisha, kwa sababu ilikuwa inalisha wafungwa, wazabuni wanalisha wafungwa, alafu serikali inawalipa deni, lakini inakuwa inabakiza deni la karibu bilioni 1.
Kwa kulisha.
Kwa hiyo kila mwezi ilikuwa deni inaingia kwa serikali ya bilioni 1, labda milioni 900, bilioni 1. Lakini kuanzia mwezi wa tatu serikali haijaingiziwa deni hata senti 5 mpaka leo.
Mwezi wa tatu mwaka Jana.
Mwaka jana. Yes.
Ni kwa sababu sasa wafungwa tunawalisha wenyewe.
Wenyewe.
Maanake huduma zao tunazisimamia sio wenyewe.
Kwa hiyo mzabuni anayetuhudumia sasa hivi ni shirika letu la magereza.
Okay, sio wale wazabuni Wa nje.
Sio wazabuni wa nje. Yeah. Kwa hiyo hata kama itakuja kuwa deni lipo, litakuwa ni deni la serikali kulipa magereza.
Magereza.
Sio la kumlipa mtu binafsi.
Ambalo maana yake ni kujilipa yeye mwenyewe kama serikali. Maana magereza sema serikali kuliko kulipa mtu wa nje.
Ubaya wake sasa. Wale wazabuni walikuwa wakisupply vitu hewa, yaani mtu ana supply mayai, matunda, maziwa, wakati wafungwa awali hivyo vitu. Lakini ilikuwa manyaraka yanajazwa.
Maana yake kule wanaandika na wanasign kwamba wamepeleka mayai labda 1000, lakini wafungwa hayawafiki.
Hayafiki kwa wafungwa. Kwa hiyo sasa hivi hiyo tumeua na hakuna mzabuni anayedai serikali kuanzia mwezi wa 3 mwaka jana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.